Taarifa tulionao ni kuhusiana na kuzikwa kwa mwili wa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Miraji ambaye alifariki dunia kwenye mapambano ambayo yalitokea jijini Dar es Salaam, ambapo kijana mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Hamza anadaiwa kusababisha mauti ya kijana huyo katika eneo la ubalozi wa Ufaransa jijini Dar es Salaam. Sasa kijana huyo amezikwa, ambapo kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Mary Kipesha amesema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa familia kwa kumpoteza mpendwa wao ambaye amefariki dunia wakati akitekeleza majukumu yake.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ametoa pole, lakini waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Simbachawene ametoa pole sana kwenu, lakini pia afande IGP Simon Sirro ametoa pole kwa niaba ya askari wote na maofisa wote, lakini pia nasimama mbele yenu kwa niaba ya mkoa wa Arusha, kwa niaba ya kamanda mkoa wa Arusha RPC Masejo, Assistant Commissioner, lakini pia nitoe pole kwa niaba ya askari wote, maofisa na wakaguzi wote wa mkoa wa Arusha. Jambo hili na sisi limetusikitisha sana, na Miraji kama alivyokuwa anajulikana kwa jina la kijeshi, lakini Mungu anamjua kwa jina la Nicodemus ambalo amebatizwa nalo. Tunatoa pole sana, lakini na sisi tumesikitishwa sana kama mpambanaji mwenzetu. Alikuwa ni mpambanaji na amefariki akiwa kazini. Alikuwa akitetea nchi yake, akitetea wananchi na mali zao, na ndo kazi ya msingi ya askari polisi. Kwa hiyo tunasikitika sana, lakini tunajua kijana wetu amekufa akiipambania nchi yake. Na tunatoa wito kwa wananchi wote, familia zote. Hawa watu ambao ni wahalifu wanatoka kwenye familia zetu, wanatoka kwenye jamii zetu. Na huyu aliyefanya kitendo cha mauaji cha kumuua mpambanaji wetu Nicodemus pamoja na wapambanaji wengine watatu ambao aliwaua kinyama, ametoka kwenye jamii. Tunapokuwa na watoto wetu ambao tunajua wameanza utovu wa nidhamu, ambao tunajua watoto wetu wanakengeuka, tuwe tunatoa taarifa kituo cha polisi. Tunajua serikali na mkono mrefu, lakini na sisi wananchi tuna jicho pevu ambalo tunawaona watoto wetu wahalifu wanaofanya vitendo vya hovyo hovyo kama anavyosema afande wetu Afande Sirro. Tukiona mtoto amekengeuka, tutoe taarifa kituo cha polisi. Tunajua kabisa kwamba tuna jukumu la ulinzi wa mali la ulinzi wa watu na mali zao, lakini usalama wa kila mtu ni jukumu letu sisi sote, wananchi wote. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano tunapofanya kazi zetu za ulinzi wenu pamoja na mali zenu. Tunaomba ushirikiano.
Ndugu waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Kwa niaba ya kata ya Rhotia na kwa niaba ya madiwani halmashauri ya wilaya ya Karatu, natoa salamu za pole kwa familia ya nyumba hii pamoja na jeshi la polisi kwa kuondokewa na mwanajeshi mwenzao. Nafikiri hii ni pigo, na sisi kama wana Rhotia na kama wana Karatu tulipopata taarifa hii tumesikitika kwa kweli, na tunasema poleni sana, kwa sababu Mungu amemleta duniani na Mungu ampokee katika.